Yanga Fei Toto mambo mazuri ni baada ya kusaini mkataba mpya wa shilingi milioni 350 ili kurejea Jangwani. Hatimaye mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga na kiungo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto wamemalizana na nyota huyo mwenye asili ya Zanzibar anatarajiwa kurejea katika kikosi cha timu hiyo hivi karibuni. Fei Toto alitangaza kuvunja mkataba wake na Yanga kwa kuilipa kiasi cha shilingi milioni 112, lakini shauri hilo lilipopelekwa katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF iliamuru nyota huyo bado ni mchezaji wa klabu hiyo ya mitaa ya Jangwani na Twiga. Lakini pia limeonekana kumalizika ikiwa zimepita siku chache tangu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai kuzitaka pande hizo mbili kukaa pamoja na kumaliza sintofahamu hiyo kwa kutumia busara. Taarifa za uhakika zilizopatikana jijini Dar es Salaam kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema viongozi wa Yanga walikwenda Zanzibar kufanya mazungumzo na mchezaji huyo na kufikia makubaliano mapya. Chanzo chetu kilisema baada ya mazungumzo hayo wamekubaliana kusaini mkataba mpya miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 350 na atalipwa mshahara wa shilingi milioni 15 kila mwezi. Na nukuu kilichozungumzwa: ni kweli kulikuwa na mvutano mkubwa sana hadi sakata hile kufikia katika ngazi ya juu hadi serikalini kuingilia kati. Hatimaye sakata limefikia mwisho baada ya busara kutumika kwa pande zote mbili, kilisema chanzo hicho. Kiliongeza baada ya kukamilisha makubaliano hayo mapya, sasa Fei Toto anatarajia kuingia kambini baada ya Yanga kumaliza mchezo wake wa mashindano hayo ya kimataifa ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir, ambapo hivi karibuni wanatarajia kuvaana na timu ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mchezo huo unatarajiwa kupigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Imeongeza Yanga imefikia uamuzi huo ili kuongeza nguvu katika kikosi chake kwa ajili ya kuhakikisha wanafikia malengo ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara na kombe la FA pamoja na kufikia hatua ya robo fainali ya michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Naye kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amekiambia chombo kimoja cha habari kwamba nyota huyo anatakiwa kurejea katika majukumu ya klabu kwa ajili ya kulinda kipaji chake na manufaa ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Nabi alisema Fei Toto ni mchezaji wa kutegemewa na Yanga na Taifa Stars na kumalizika kwa sakata lake ni jambo la faraja. Fei Toto amekuwa nje ya kikosi cha Yanga tangu Novemba mwaka jana na presha madai yake ya kuboresha mshahara wake ilishika kasi zaidi wakati dirisha dogo la usajili lilipofunguliwa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.